Mahusiano aliwahi kuwa naye, mahusiano yake na Harmonize hayajawahi kukusumbua wakati unaanza mahusiano naye?
Mwanzo, unajua mwanzo maneno ya watu unajua zile, lakini mimi sipendi kusikilizaga, sababu mfano mimi ndo niko na Mapi, tunajua, yani najua mienendo yake yote.
Mm. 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 Mm.
Mimi ndo mtu wa kwanza ambaye naweza niwape nyewe maneno.
Mm.
So mtu ambaye hatujui aje kutuletea maneno. Mimi ningekuwa mpumbavu kwamba ningekuwa nasikiza maneno kwamba mtu hivi na hivi hivi na hivi.
Kabisa. Mm. Mm.
So rahisi kiukweli. Ni maneno ya watu tu ambayo watu wanaongea, hajawahi kumuumiza.
Na ukuyapa nafasi.
Sijawahi kuyapa nafasi hata siku moja.
Nasikia habari za ndani ya familia kwamba mwezi wa 10 ndio itakuwa harusi rasmi. Na itagharimu kwanza bei gani kwanza?
Ukweli kiukweli mimi nilipanga namuoa Mama P mwezi wa 11, sio mwezi wa 10.
Mm. Mm.
Na familia yake inajua, familia yangu inajua mwezi wa 11 nataka kumuoa Mama P.
Mm. Kwa hiyo ni mwezi wa 11 sio wa 10.
Yeah, sio wa 10.
Na hiyo harusi itagharimu unahisi shilingi ngapi? Maana she is a star man.
Yeah,
Lazima avae gauni la ndoto zake, mnajua tena Wolper.
kabisa, kwa sababu si wa Kristo ndo harusi inakuwa mara moja tu na kanisani, haijirudii ya milele hiyo.
Ndani ya kanisani. Hiyo ni milele hiyo. Mm. Mm.
Kwa sababu tushapitia tuisheni kati ya mimi na yeye. Kwa hiyo sasa hivi tunaingia tu kwenye mtihani ambao tunaweza kuumudu.
Yeah, okay. Mm. Hongereni sana.
Asante sana.
Hopefully tutapata kadi hapa.
Lazima familia yangu.
Kuna mtu anani ya kabisa, mimi ninapenda kadi na chakula.
Usijali.
Lovey dovey.